Al Amnu TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV. Naam, leo mnamo tariki 17 mwezi wa Ramadhani mwaka 1442. Naam, leo tuko kwenye ukumbi wa Markaz ambapo kunaandaliwa maonyesho ya tamaduni ya Kiislamu. Karibu ndugu Muislamu ili tuweze kupata maonyesho ya tamaduni za Kiislamu. Mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV, karibu hapa ndipo palipoandaliwa maonyesho hayo ya tamaduni za Kiislamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu Muislamu, uone kunako tamaduni za Kiislamu. Tunaona hapa alhamdulillah kuna mavazi ya Kiislamu, kuna sandale hapa, kuna makazu. Naam, kama jinsi tunaona hapa kuna mitobo. Alhamdulillah, mashaallah. Kuna vitu vizuri vizuri sana kwa kweli. Mashaallah. Shehe, hii ni bei gani?
7,000.
Naam.
7,000.
Oh, mashaallah. Inaitwa Demile. Manukato mazuri sana mashaallah. Anauzwa 7,000. Hivi wewe ndugu Muislamu, kwa nini unashindwa kununua manukato? Shehe, ningependa nijue jina lako Sheikh. Salamu alaikum. Unaitwa nani?
Salamu. Jina langu mimi naitwa Nasoro.
Mashaallah. Sheikh Nasr, kwa nini mmeamua kuandaa maonyesho ya tamaduni ya Kiislamu?
Yaani nimeanzana nayo mwaka kutokana na Ramadhani. Siku zingine ilikuwa haijaandaliwa, lakini hivi sasa ndio imeandaliwa hivi. Nafikiri vitakuwa vinaendelea kila Ramadhani itakuwa.
Mashaallah. Kumbe ilikuwa haipo miaka inayokuisha, yani ndio imeandaliwa hivi. Kweli mimi nilikuwa sijui hivyo. Naam Shekhe, unaweza labda ukawashauri nini watu ima Waislamu ambao wako yani leo hawakujiwasilisha hapa kunako tamaduni hii?
Waislamu mimi naweza nikawashauri kweli, kutokana na biashara viko hapa, wanaweza wakaja kutuona hapa. Tuko katika jumba la Markaz. Wasitafutie barabarani, utafutie hapa ndani hapa ndio tupo.
Naam ndugu Muislamu, kumbe ukitaka kanzu sio barabarani, karibu huku ndani kwenye jumba la Markaz utawapata watu wanaouzisha makanzu, makofea, maparfe, ukitaka hapa matasbih, yani kila chochote, manukato. Karibuni sana. Pako pia na misala alhamdulillah, na vitabu vya Kiislamu pia. Ukitaka kujua dini yako karibu, kuna vitabu hapa alhamdulillah, na kuna masahaf alhamdulillah, mashaallah. Kwa kweli shekhe, tunashukuru sana kwa hilo, bimaana
Hata na mimi nashukuru sana kuja kututembelea. Karibu tena Sheikh.
asante sana kwa kweli, nimefurahi sana kukumbana na ndugu yangu shekhe. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, naona kuna wengine ambao wanafanya biashara za vitabu, tuwasogelee inshallah ili tuweze kusikia. Naam. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah, naitwa Mustafa Jumua.
Naitwa nani Sheikh wangu? Mustafa Juma. Yani Mustafa mbili zipo.
Ndio.
Mashaallah. Naam, ndugu yangu Mustafa, mimi ningependa nijue kwa nini mmeandaa tamaduni hizi za maonyesho ya kijamii ya Kiislamu.
Naam, ni kiufupi ni kuwa idara ya markazi imeamua kufanya wiki hii ya maonyesho ya utamaduni wa Kiislamu kwa kuwa ni jambo ambalo limesahaulika na ni miongoni mwa project zao ambazo waliandaa kuwa ndo ya kwanza, na inshallah zitaendelea kuwa nyingi ikiwa watu watapendelewa na wataona kama vile ni mambo yana umuhimu na wao. Pia inaleta uwasilia mzuri katika watu, inaonyesha kitu ambacho kina athari ya Uislamu, mavazi, vyakula, baadhi ya vitu vingine. Alhamdulillah.
Oh, mashaallah. Kwa kweli kama jinsi ndugu yangu alivyoniambia hapa kuwa ni idara ya Markaz ndio imeandaa hichi kitu. Alhamdulillah, Allah walipe kila la khairi. Bimaana hichi ndio kitu ambacho mimi mara yangu ya kwanza kukiona Burundi nzima. Ukweli ama sio ukweli Sheikh?
Inawezekana kwa ni kweli.
Ni kweli, mashaallah. Basi naona unauzisha vitabu hapa, vitabu vingi tofauti na lugha tofauti, mashaallah. Ukitaka kitabu cha lugha ya Kirundi, ukitaka kitabu cha lugha ya Kiswahili, ukitaka kitabu cha lugha ya Kifaransa, ukitaka kitabu cha Kiingereza, alhamdulillah.
Kiingereza.
Karibu hapa. Vitabu vya dini alhamdulillah, sio vitabu vile ambavyo unavyofikiria wewe. Vitabu vya waandishi wa habari wa kina nani, hapana. Naam, naona kuna wengine wengine hapa kweli alhamdulillah.
Naam? Naam Sheikh. Lakini mimi napendaga vikubwa vikubwa. Ngoja niulize bei ya hichi hapa. Sheikh, hii ni masafu. Alhamdulillah. Allahu akbar. Tena Mkiingereza. Hamuuzi hivi? Naam.
Hivi kifupi haviuzwi vya hii meza kwa sababu ni vya idara ya markaz, yani vilikuwa katika maktaba ya markaz, ikabidi waweke na venyewe hapo kwa maonyesho ili watu waweze kuona baadhi ya elimu tofauti, Quran, tafsiri, baadhi ya vitu ambavyo hapo kama hichi kinaonyesha hijra, wanasema moral de l'emigration al hijra, yani kwa jinsi mtume aliweza kukimbia kutoka Maka kuelekea Madina. Yani ni vingi vingi hapa vina maonyesho tu ya Uislamu. Hivi haviuzi, ila vingine vya wengine wanauza inshallah.
Naam, kumbe hii meza hapa, ukiona hii meza hapa ndugu yangu Muislamu, yani ni wewe kama unahitajia kusoma unakuja unachukua kitabu unaenda kusoma, unarejesha hapa kwenye hii meza. Kumbe na hapa markazi, kumbe tunakumbana na jambo lingine ambalo tofauti na lingine. Kumbe ukitaka kusoma karibu kwenye hii meza uchukue kitabu cha unataka uende ukasome kwa huyu muda ambao utakuwa uko hapa, baadaye rejesha. Usiibe kitabu cha watu. Naam ndugu Muislamu, naona kuna mama ambaye yuko anauza hapa vitu vyake. Acha tumsogelee tusikie. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Ningependa nikufahamu kwa majina.
Mimi naitwa Halima Ibrahim.
Naam, Halima Ibrahim. Mashallah, naona uko unauza vitu tofauti hapa. Na tungependa utufahamishe labda kuhusikana na haya maonyesho ya Kiislamu hapa. Naam, kuna labda mwanga kidogo unaweza kutupatia?
150,000. 150,000.
Sasa.
Ndio.
Naam.
Maonyesho kama gisi mnavyoona, alhamdulillah mambo hayako mabaya.
Mashaallah.
Kwambia mwanzo inakuwaga ndio hivyo ni mgumu, lakini taratibu gisi mambo yanaendeka, mambo yatakuwa sawa. Kama hivi mnavyoona tuna makanzu, majoho, madira, tende. Tunajitahidi kupambana na hali gisi ilivyo.
Mashaallah. Na vipi je, kuanzia labda na imani imeanza usubuhi.
Ndio.
Naam, vipi ushapata, lakini unaona hata watu wanakuja kuuliza ulizia.
Alhamdulillah, angalau nikakataa kabisa, nimechuuza na nashukuru Mungu.
Mashaallah. Allahu akbar, mashaallah. Naam, naona kuna mama zangu hapa wamekuja kununua. Samahani mama, salamu alaikum wa rahmatullah.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mama, naona umekuja kuuza hapa. Umejuaje kuhusikana kama ama yani hao wadada wanauzisha humu ndani?
Mimi nilikuwa nakuja kumsabaka watoto hapa hapa markazi.
Mashaallah.
Ndio nikapita nikaona, nikasema acha nije niulize, nitizame, niulize ikiwa nitaweza ninunulie watoto.
Oh, mashallah. Kumbe mama alikuwa amekuja kwenye msabaka wa watoto afu akakuwa ameona kuna vitu amevutiwa, kuna vitu ambavyo viko mle ndani. Mashallah. Kwa kweli alhamdulillah tunaona mambo yanaendelea salama. Kumbe kuna msabaka hapa. Bado watakuja wengi. Inawezekana wako wamepita hapa wakaviona, jua kuna haraka ya kwenda kwenye msabaka, lakini watarejea. Naona kuna dada yangu hapa. Salamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, dada unaitwa nani?
Mariam.
Mashaallah. Da Mariam, naona huko unaangalia angalia kwenye meza afu uko busy na simu. Au ndio unaangalia kale ka kiato kenye umeona kwenye nani hii?
Hamna, niko pamoja na mama hapa.
Ah, uko pamoja na mama. Ya, lakini naona unaweza ukapenda ukachukua.
Kweli.
Mashaallah. Unajihisi je, ima unajihisi kitu gani kwa kuona mambo kama haya?
Naona kabisa anavutia kabisa.
Mashaallah. Wallahi kumbe ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mtazamaji wa Al Amnu TV, kama gisi unavyosikia wakina mama, wakina kaka wote wanavutiwa kutokana na haya maonyesho ambayo unaona hapa. Alhamdulillah. Hivi wewe unasubiria nini kuja huku? Bado inaendelea na kesho patakuwepo, si ndio hivyo mama? Mashaallah. Kumbe wewe mpaka siku ya Eid. Karibu tena, wewe hujanunua nguo, njoo njoo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Al Amnu TV, katika kupita pita kwangu humu kwenye maonyesho nimeona kuna shekhe ambaye kweli anapashwa kuulizwa maswali na wenda anaweza akatufahamisha zaidi kuhusikana na hichi kitu. Kweli tumfuate shekhe huyo ili aweze kutufahamisha zaidi. Naam. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali shekhe?
Wallahi alhamdulillah.
Mashaallah. Shekhe, mimi nakuona tu lakini sikufahamu kweli hata kwa jina.
Kweli mimi ni Sheikh Amini Abdallah, mfanyakazi wa Markaz ya Kiislamu nchini Burundi.
Mashaallah. Naam, Sheikh Amin Abdallah, mfanyakazi wa markaz hii Burundi, si ndio hivyo? Naam, kweli Kama we ni mfanyakazi wa markazi, kuna mambo fulani naweza kweli nikapata ima faida kuhusikana na hichi kitu hapa. Je, unaweza ukanifahamisha kidogo?
Kwa kweli kama vile mnajua, markazi ni markazi ya utamaduni wa Kiislamu nchini Burundi. Tunapozungumza utamaduni, ni mambo yote ambayo yanahusikana na utamaduni wa Kiislamu. Tukiwa katika nchi hii ya Burundi, ukimwona mtu anavaa kofia, anavaa kanzu, anavaa joho, ukiona msafu wa Qur'ani, hata mtu akiogota unajua huu ni wa Waislamu. Kwa hiyo kwa ujumla huyu ndiye utamaduni wa Kiislamu. Markazi sasa iliweza kuandaa kwa jina lake Markazi ya Utamaduni wa Kiislamu, iliweza kuandaa maonyesho ya mambo ya utamaduni wa Kiislamu. Kwa kuwa markazi huwa haifanyi kazi ya biashara, haiuzi, iliweza kuwatafuta wafanyabiashara kwa mambo ya kiutamaduni wa Kiislamu ili waweze kuja, waweze kuonyesha biashara vyao na watu waweze kuja kwa kuweza kutumia fursa hii ili kuweza kutangaza utamaduni wa Kiislamu. Ndiyo hii tumeweza kuita wiki ya utamaduni wa Kiislamu, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu waweze kuja kwa wingi, waweze kujionea yale ambayo kabisa ni rasmi ya utamaduni wa Kiislamu. Kwa madhumuni hayo ndio markazi iliweza kuandaa kitu kama hiki.
Naam, mashallah. Shekhe, kwa kweli nashukuru sana kwa yale ambayo umenifahamisha kwayo. Ningependa nijue kweli umenifahamisha kuwa hii ni markazi ya utamaduni na kama mambo ambayo naona hapa ni mambo ya utamaduni kweli, alhamdulillah. Ningependa nijue wewe unahusikana nini na hii labda hichi kitu cha utamaduni hapa.
Mimi ni umoja katika waandalizi wa hii wiki ya utamaduni wa Kiislamu. Kama vile nimetanguliza, mimi ni mfanyakazi wa markaz. Markaz na wafanyakazi wengi, lakini kitu hiki ambacho mnakishuhudia kimeweza kuandaliwa na watu. Kwa hiyo na mimi ni miongoni mwa wamoja ambao waliweza kukiandaa wiki ya utamaduni wa Kiislamu.
Naam, mashallah. Nimesikia kweli kuna ni wiki ya utamaduni wa Kiislamu. Je, hichi kitu kinaweza ni hiyo hiyo wiki kweli kinachukua wiki moja ima labda na ni mpaka labda
Ni wiki moja peke yake, na tunatarajia kila mwaka sana sana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuwe tunafanya kitu kama hiki ambacho kitaweza kudumu insha Allah.
kumbe ni kitu ambacho kitaendelea miaka na miaka ya mbele, yani 1443, 1400 mpaka huko 1050 na vitu kama tutakuwepo. Yani bimaana hichi ni kitu ambacho kitaendelea kinakuwepo katika Uislamu wa Burundi. Yani tutakuwa tuko na siku ambayo ni ya maonyesho, naam, ya utamaduni wa Kiislamu. Kwa kweli Shekhe, nashukuru sana kwa hayo yote. Naam, ningependa labda unashauri nini hii TV Al Amnu TV, TV ambayo ilikuja kuhoji hapa na inataka iweze kuonyesha maonyesho ya utamaduni, unaishauri nini insha Allah?
Kwa kweli kwa sisi kama wafanyakazi wa markaz, kama madai, watu ambao wanafikisha dawa ya Kiislamu, tunawasapoti na tunaweza kuomba na wengine vijana, kwa kuwa tukitizama katika nchi zingine, kwa sisi Burundi ndio tuko nyuma kabisa. Vitu kama hivi sehemu zingine viko vingi sana na vinasaidia katika kutangaza. Kama vile nimesema, markazi inaweza kutangaza utamaduni. Hii ni miongoni mwa dawa, na tutawaomba na wale ambao bado hawajaelewa vitu kama hivi waweze kuvipokea na kuvitumia, kwa kuwa Warundi bado tuko nyuma katika mambo mengi sana sana mambo ya utangazaji. Tutawaomba kabisa watu waweze kuwasapoti na wengine waweze kutumia fursa hii, kwa kuwa ulimwengu wa leo uko wazi. Haya ambayo mnayatumia mtayaweka sehemu ambapo na wengine na wengine wataweza kuyashuhudia. Kumbe ikiwa mtayafanya haya katika njia miongoni mwa njia za kutangaza dini, itakuwa ni kheri zaidi na itakuwa ni kazi yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kutuamrisha sisi wote kuweza kufanya dawa. Hii ni miongoni mwa dawa ya Kiislamu. Kwa hiyo tunawasapoti na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muweze kuendelea insha Allah.
Naam, amin, amin. Mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV, kama vile ulivyosikia nasaha ya shekhe kwa jamii, weye kama unavyochukua ile linki ya YouTube, ya Facebook na kutangaza, Ni sawa unatangaza dini yako wewe na ni sawa unatangaza shekhe wako ambaye ni shekhe wa Burundi. Kwa kweli sapoti ni muhimu sana kwa Al Amnu TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.